Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, tukiwa katika mwendelezo wa safari ya Ramadhani kwa lengo la kujifunza kuhusiana na funga pamoja na hukumu zake na maana halisi ya funga. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea katika kitabu chetu katika kuelezea funga ya msafiri. Yaqulu almuallifu Allahu yahfadhuhu wa yarhamhu, amesema mtunzi wa kitabu chetu akieleza kuhusiana na funga ya msafiri kwa kusema inashurutishwa kufuturu katika safari, yani kufungua katika safari, kutofunga katika safari. Lakini akaweka masharti ambayo ni kwa sababu hiyo inashurutishwa kufanya hivyo. Akasema iwe ni safari ya umbali au desturi, iwe ni safari ya umbali au desturi. Na haya yote biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutafafanua katika darsa ya leo. Tusome maelezo ya muallif, ya mtunzi wa kitabu chetu, kisha tutatoa sharhu ya ujumla ya makusudio ya maneno yake haya yote. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya safari ambayo mtu anaruhusiwa kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza safari yake iwe ni safari ya umbali au desturi, na kuvuka maji, kuvuka mji, na safari yake isiwe safari ya maasi kwa mujibu wa wengi wa wanachuoni, na asikusudie kwa safari yake kutafuta hila ya kufuturu, maana yake kutafuta ujanja ili apate sababu ya yeye kufuturu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu anasingizia kusafiri, anajua kwa ajili ya kusafiri kuna ruhusa imetolewa, akafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta hii ruhusa. Na vile vile inajuzu kufuturu kwa msafiri kwa makubaliano ya umma, iwe ana uwezo wa kufunga au hana uwezo. Msafiri inajuzu kwake kufuturu, manake kutofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makubaliano ya umma kwamba inajuzu kwake kufanya hivyo, iwe ana uwezo wa kufunga au hana uwezo, hata iwe ni rahisi au vigumu kwake kufunga. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kuna jawazi, kuna kujuzu kwa msafiri kufanya hivi, na hili tutalifafanua biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na katika ambayo ameyazungumzia mtunzi wa kitabu chetu akasema, mwenye kukusudia kusafiri katika Ramadhani basi hatakiwi kuweka nia ya kufuturu mpaka asafiri, na msafiri hawezi kufuturu isipokuwa baada ya kutoka na kuacha nyumba za mji wake zenye watu. Hizi ni nukta ambazo amezieleza, lakini nukta nyingine ambayo ameieleza katika somo la leo, ikiwa jua litazama na akafuturu ardhini mtu katika mji wake, kisha ikawa amepanda ndege, ndege ile ikapaa na akaona jua baada ya kufika maeneo fulani katika zile hatua za ndege, basi mtu huyo kwa kuwa tayari ameshafuturu ardhini halazimiki kufunga, manake kujizuia, kwa sababu ametimiza funga ya siku yake kikamilifu, kwa sababu ashamalizana na ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimfaradhishia ndani yake kutekeleza ile ibada ya somo katika siku ile. Kwa hiyo atakuwa huyu amefunga na funga yake imekwisha kumalizika.
Na miongoni mwa nukta ambazo amezitaja muallifu, mwenye kufika katika mji na kukusudia kukaa humo zaidi ya siku 4. Umetoka katika mji wako ukaenda katika mji ambao umesafiri kuelekea katika mji huo, kisha ukakusudia ukaweka maazimio kwamba nitakaa katika mji huu zaidi ya siku 4, mtu huyo atalazimika kufunga kwa mujibu wa wengi wa wanazuoni. Maana yake ile hukumu ya safari kwako itaondoka ikiwa una maazimio kukaa sehemu zaidi ya siku 4, na hili limezungumzwa na wengi katika wanazuoni. Na nukta nyingine, mwenye kuanza funga akiwa ni mkazi. Mtu ameanza kufunga ilhali ni mkazi, asubuhi yote ile yuko kwake na ameanza kufunga, kisha akapata safari, akasafiri wakati wa mchana, je, inajuzu kwake kufuturu? Hili pia inshallah tutalitolea maelezo. Na jambo nyingine, inajuzu kufuturu kwa yule ambaye desturi yake ni kusafiri ikiwa ana mji anaoishi, kama vile mjumbe wa posta mathalan, au madereva wa teksi hao wanaofanya safari ndefu za mara kwa mara, na marubani ambao wanaoendesha ndege, na wafanyabiashara ambao kazi zao ni kusafiri kutoka katika mji fulani kwenda kutafuta biashara zao katika miji mingine. Hata kama safari yao itakuwa ni kila siku mtu anasafiri na ana kawaida hiyo, na wanapaswa kulipa. Maanake unapofungua basi unatakiwa ulipe. Hili tutalitolea ufafanuzi likoje katika upande wa sheria vile vile kwa upana wake. Vile vile baharia ni wale ambao wanaosafiri vile vile kupitia usafiri wa maji. Kwa hiyo haya yote tutalitolea ufafanuzi wake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na nukta nyingine ambayo ameitaja mtunzi wa kitabu, ikiwa msafiri atakuja wakati wa mchana, ni bora kwake kujizuia, maanake atafika katika mji wake muda wa mchana, ni bora kwake. Muallifu anasema ni bora kwake kujizuia kwa kuzingatia heshima ya mwezi, manake siwe amefika katika mji wake kwa kuwa alikuwa na ruhusa ya safari na amekwisha kuanza kula, akafika pengine saa 10 jioni, ikawa sasa anakula dhahiri, ilhali anajua kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Heshima kwake ni kujizuia kutokana na ile heshima ya mwezi, lakini atalazimika pia kuja kulipa ile saumu yake. Hili linapenda sana kukaririwa, kwa sababu unapokuwa umeacha kwa dharura, basi unatakiwa uje ulipe ile saumu ya siku ile ambayo umeacha kufunga ndani yake, na iwe alijizuia au hakujizuia, maanake sawasawa umetekeleza ile heshima ya mwezi ukafika ukaendelea kujizuia, au ukawa hujajizuia, moja katika mambo mawili, moja katika mambo mawili. Na kipengele cha mwisho ambacho amekizungumzia mtunzi wa kitabu chetu katika masala haya ya somo ya msafiri, ikiwa mtu kaanza kufunga katika mji kisha akasafiri kwenda mji ambao wamefunga kabla yake. Mtu amekwenda katika mji mwingine, yeye amekwisha kuanza kufunga, lakini amekwenda kule watu wametangulia au baada yake. Maana ukakuta pengine watu wametangulia siku moja nzima, wewe umetoka kwenu, nyinyi mmeanza na mwezi umeingia mapema, lakini ulipofika ukakuta wao kwa mwezi umechelewa, maana wewe utakiwa ufunge zaidi. Kwa hiyo hapa Shekhe anasema basi hukumu yake ni kama hukumu ya wale aliyowasili kwao, na hili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutatolea ufafanuzi wa kina biidhnillah, ili tupate kuweza kufaidika katika haya yote ambayo yameyataja muallifu mtunzi wa kitabu chetu. Tukianza kuelezea hili, kwanza tumeambiwa kwamba kuna masharti ambayo hii ndiyo masharti ambayo au ni vidhibiti ambavyo vinamsababisha mtu ambaye amesafiri kuweza kufungua kufuturu katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza, safari iwe ni safari ya halali. Safari iwe ni safari ya halali, na hili ni jambo la kwanza. Lazima safari yako iwe ni safari ya halali. Wa dhahaba al-a'immatu al-arba'a, wameeleza wanazuoni wanne, maimamu wanne. Na tukisema maimamu wanne ni wale maimamu mashhur wa madhhabu ya kifiqhi, tukikusudia al-Imamu Malik, tukimtaja al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, yani wote hawa wanne tunakusudia katika tunapotaja maimamu wanne, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa An-Nu'mani pamoja na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa ndio maimamu ambao wanakusudiwa tukisema maimamu wanne. Wa jamaahiru sahaba watabi'in, na masahaba wengi pamoja na wale waliofuata baada ya masahaba, wao wamezungumza anna sawma fi safari jaiz, kwamba kufunga katika safari ni jambo lenye kujuzu, sahihun munaqid, ni jambo la sawa, na ile funga inakuwa ni funga ya sawa. Jambo hili limezungumzwa na sheria. Wa idha sama waqa'a siyamuhu wa ajza'ahu, na pindi mtu atakapofunga basi funga yake ile itakuwa ni funga ya sawa na pia atalipwa ndani ya safari. Lakini amma al-afdaliya nubayinuha fi tafsil, tukilielezea hili tunalibainisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwa upana wake, ni kipi bora baina ya kufunga pamoja na kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhalu alula au alhalatu alula kilahuma sahih. Idha kana as-sawm walfitru sawa, itakapokuwa kwa mtu ambaye anataraji kusafiri au msafiri ambaye ashaingia katika safari, kufunga na kufuturu kwake ni sawa sawa, anahisi katika nafsi yake, bimaana anna as-sawma la yuathiru alayhi. Mtu akawa ana safari lakini anafahamu kwenye safari yangu hii siathiriki na saumu. Fa fi hadhihi alhala, katika hali hii yakunu as-sawm afdal liladillati taliya, kufunga kwake yeye hata kama uko safarini itakuwa ni bora zaidi na inapendeza kwa dalili ambazo tutazitaja. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anasafiri kisha kufunga na kufungua kwake anahisi ni sawa sawa, na funga haiwezi kumwathiri ikiwa atafunga, huyu anatakiwa atangulize zaidi kufunga kuliko kufungua, kwa dalili ambazo tunazitaja hivi sasa. Dalili ya kwanza kutoka kwa Abu Darda radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadhan. Abi Darda anasema kwamba tumetoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, fi harrin shadidin hatta in kana ahaduna la yadau yadahu ala rasihi, katika siku ambayo ilikuwa ina joto kali sana mpaka ilifikia hatua mmoja wetu anaweka mkono wake juu ya kichwa chake, manake min shiddati lharri, kuzuia lile joto kali. Tumefahamiana. Wama fina saim, na ilikuwa hakuna miongoni mwetu ambaye amefunga illa Rasulullah, ndani ya mwezi wa Ramadhani, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha. Manake hii inaonyesha kwamba walitoka katika siku ya Ramadhani, lakini wametumia ile ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yule ambaye atakayekuwa ni msafiri basi anaruhusika yeye kufungua. Basi masahaba wengi siku hii hawakuwa wamefunga, alifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Abdullah ibn Rawaha. Na makusudio ya kuleta hadithi hii ni kwamba hii siku ilikuwa ni nzito kwa wao wote, wale ambao wamefunga na ambao hawakufunga. Maanake hata yule ambaye hakufunga katika siku ile tunaona kwamba alikuwa anapata tabu pia. Kwa hiyo katika hali hii kufunga kwake, kwa sababu tumeona Mtume sallam licha ya kuwa kuna mashaka, maanake hata kama asingelifunga akikutana na haya mashaka, basi ametanguliza zaidi kufunga kuliko kufungua. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ambayo kuna tafdhili ndani yake ya kuweza kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa saumu pamoja na fitr kuna kule kula itakuwa ni sawa sawa baina ya vitu viwili hivi, sababu tumeona wote hawa wamepata mashaka katika safari. Kwa hiyo Mtume akaona atangulize saumu kuliko kufungua. Na jambo jingine, annahu asra fi ibrai dhimma, kule kufunga kunapelekea zaidi kujiweka mbali katika dhima ya saumu, kunapelekea kujiweka mbali katika dhima ya saumu. Kwa hiyo lianna alqadha yataakhar, kwa sababu unapokuwa umefunga katika mwezi wa Ramadhani unakuwa umemalizana na ibada ile ya saumu katika kipindi chake, lakini kuja kulipa ni jambo ambalo linachelewa, linakuja baadaye baada ya Ramadhani. Hili ni jambo jingine. Lakini nukta nyingine, annahu ashalu ala almukallafi ghaliba, kufanya hivi kwa ule aliyekalifishwa kufunga ni jambo jepesi kwake mara nyingi. Kwa sababu gani? Lianna soma walfitru maa nnas, kwa sababu kufunga pamoja na kufungua pamoja na watu ashal, jambo hili ni jepesi, linakuwa min an yastanifa sawm, kuliko mtu kuendelea kufanyaje, kuliko mtu kuendelea na funga, kwa sababu watu wenzako wanapokuwa wamefunga wote na nyote mko katika mashaka au mko katika wepesi, kule kufunga nyote basi inakuwa ni jambo ambalo lina wepesi na la kutia wewe moyo kuliko kuja kutaka kufunga mwenyewe peke yako. Hili ni kidogo jambo ambalo lina mashaka kuendelea na funga wewe mwenyewe peke yako. Na jambo jingine, annahu yudriku az-zaman al-fadhil. Jambo jingine, yudriku az-zaman al-fadhil, mtu unapofunga basi unakuwa unadiriki ule muda ambao ni bora, maanake unafunga katika kipindi chenyewe cha Ramadhani, unafunga katika kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo kufunga katika kipindi cha Ramadhani ndiyo muda wake, kuna malipo zaidi. Fa inna Ramadhan afdalu min ghairihi, kwa sababu kufunga saumu ile katika kipindi cha Ramadhani, jambo hilo ni bora zaidi kuliko kuja kufunga katika kipindi chengine chochote. Kwa hiyo hili pia lizingatiwe, liannahu mahallu alwujub, kwa sababu ndio ule muda ambao saumu hii imekuwa wajibu. Kwa hiyo kuifunga katika kipindi kile, jambo hili lina ubora zaidi. Falihadhihi aladilla, kutokana na dalili ambazo tumezitaja hizi zote, yatarajahu ma dhahaba ilayhi Shafi'i rahimahullahu ta'ala min anna as-sawm afdalu fi haqqi man yakunu as-sawm wal-fitr indahu sawa. Maana yake jambo hili linakuwa ni bora zaidi. Hasa jambo hili pia amelirajihisha al-Imamu Shafi'i kwamba kufunga ni bora zaidi kwa yule atakayekuwa ni msafiri, ikiwa kufunga na kufungua kwake itakuwa ni sawa sawa, basi bora afunge. Kwa hiyo hii ndio afdali ya huu ni ubora, kutanguliza saumu kuliko kufungua, ikiwa hali yako ukiwa umefunga na ukiwa umefungua itakuwa ni sawa sawa. Alhalu thania, hali ya pili, an yakuna alfitru arfaqu bihi, iwe kwamba unahisi kwenye safari yangu kufungua kwangu kutanipa mimi wepesi. Hii ni hali ya pili, iwe mtu anasafiri lakini anajua kwamba nikifungua ndo nitapata wepesi katika safari yangu. Fahuna naqul, maulama hapa wanasema inna alfitra afdal, kwamba kufungua katika hali hii ni bora zaidi. Wa in shaqqa alayhi ba'd ash-shay'i sara as-sawmu fi haqqihi makruha. Tumefahamiana? Wa in shaqqa ba'd ash-shay' sara as-sawmu fi haqqihi makruha lianna irtikaba al-mashaqqa ma'a wujudi ar-rukhsa yush'iru bil-'udul 'an rukhsati Allah 'azza wa jalla. Na ikiwa mtu atajilazimisha maana yake kufunga katika mashaka, mtu anajua kwamba safari yangu ikiwa nitafunga basi nitapata mashaka, jambo hili linachukizwa, maana yake si jambo zuri. Madamu umepewa ruhusa, itumie ruhusa, kwa sababu kuingia katika mashaka pamoja na kuwepo kwa ruhusa, jambo hili linapelekea kwenda kinyume na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ni mwadilifu katika hili, maanake ametoa ruhusa kwa yule ambaye atakayekuwa ni msafiri basi afungue, manake amepewa yeye ruhusa, hata kama katika saumu ya Ramadhani ya faradhi, yeye amepewa uhuru wa kuweza kufungua. Kwa hiyo ikiwa anaona kwamba mimi kufungua kwangu ni bora na sitopata mashaka, basi afanye hivyo. Alhalu athalitha, hali ya tatu, an yashuqa alayhi mashaqqatan shadida, mtu yule msafiri ahisi kwamba atapata mashaka makubwa sana, ghaira muhtamala, mashaka ambayo hawezi kuyahimili ikiwa atafunga katika siku hiyo ya safari yake. Fahuna yakunu somu fi haqqihi harama, katika hali hii kufunga kwake itakuwa ni haramu moja kwa moja, hatakiwi kufunga kisheria. Manake hatakiwi kufunga, kwa maana funga itakuwa ni haramu kwake katika hali hii. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa hali ambazo ni haramu kwa mtu kufunga hata kama ni katika mwezi wa Ramadhani. Wadalilu ala dhalika ma rawahu Muslimun an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma, na dalili ya hilo ni hadithi ambayo imepokelewa katika kitabu cha alimamu Muslim kutoka kwa Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharaja ama alfathi ila Makkah fi Ramadhana, alitoka katika mwaka wa fathi kuelekea Makka katika mwezi wa Ramadhani. Fasama hatta balagha kuraa alghamim, akafunga akiwa amefunga Mtume sallam mpaka walipofika sehemu ambayo inaitwa Kuraa alghamim. Fasama nnas, watu nao walikuwa wamefunga. Baada ya Mtume kuangalia ile hali ya siku ile na wao wamefunga, daa biqadahin min ma, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitisha chombo chenye maji. Farafaahu, kile chombo baada ya kuletewa Mtume sallam akanyanyua juu, hata nadhara nnasu ilayhi, mpaka watu wakawa wanaangalia. Na ndio ilikuwa malengo, Mtume anawaonyesha watu waangalie, amefunga yeye na watu wamefunga. Aliitisha chombo chenye maji kisha akakinyanyua juu, watu wakawa wanakiona. Thumma shariba, kisha Mtume akanywa maji, maanake akafungua pale pale. Faqila lahu ba'da dhalika, akaelezwa watu wakaanza kusema inna ba'dha annasi sama, maanake Mtume sallam, wewe umefungua, kuna watu wamekufuata kwenye kufungua, lakini kuna baadhi ya watu wamefunga huko. Faqala an-nabiy salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mtume sallam akasema ulaika al-usatu ulaika al-usatu, hao wameasi, hao wameasi. Wa fi riwayatin faqila lahu, katika riwaya nyingine palisemwa kuambiwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna an-nasa qad shaqqa alayhim as-siyam ya Rasulullah, kuna watu funga imekuwa ni nzito kwao. Wa inna ma yanzuruna fima fa'alt, wanaangalia Mtume sallam, wewe unafanyaje katika hili? Maanake hapo kabla ya kufungua watu wamempa habari, watu walikuwa wanazungumza, ya Rasulullah, somo ya leo ni nzito. Mtume baada ya kuona masahaba wanapata mashaka, fadaa biqadahin min ma, kwa hiyo ndo akaitisha kile chombo cha maji baada al-asr, tena baada ya alasiri, ilikuwa umebaki muda mchache tu, masaa pengine mawili tu ya kuweza kufanyaje, kufungua. Ukiangalia hatua ambayo imetoka huku nyuma ni ndefu, lakini kipande kilichobakia ni kidogo, lakini kuonyesha kwamba hautakiwi kutahamali mashaka unayoyapata katika safari ukiwa umefunga. Basi Mtume sallam kwa kuonyesha kwamba hili jambo halifai, Mtume akanywa maji mbele yao. Fawusifa man sama maa almashaqqa shadida bilusat, ikawa pamesifika, maana yake kumetajwa kanuni kwamba atakayefunga pamoja na kuwa anapata mashaka makali, basi huyo ameasi. Kwa hiyo Mtume saa sallam amebainisha kwamba kufunga katika hali hii haifai, ni haramu. Ndio maana shekhe akaweka maelezo haya. Wa undhur hadha fi sharh al-mumti' lisheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Sheikh al-Uthaymeen ameeleza hili katika sharh ya Mumti' rahmatullahi alayhi. Wa aidan qala an-Nawawi wal-Kamal ibn al-Humam, amesema al-Imam an-Nawawi na al-Imam al-Kamal ibn al-Humam, inna al-ahadith allati tadullu ala afdaliyati al-fitri mahmulatun ala yatadharraru bis-sawm, hadithi zote ambazo zinamili kwamba bora zaidi ni kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zimebebwa kwa yule ambaye anayedhurika kutokana na somo mara nyingi. Wa fi baadhi at-tasrihu bidhalika, na kuna baadhi hadithi ambazo ziko wazi zaidi zinalibainisha hilo kwamba mtu anapopata mashaka basi atakiwa afungue. Wala budda min hadha at-ta'wil yajma' baina al-ahadith, lazima katika swala hili zikusanye hadithi hizi zote. Wadhalika aula min ihmali baadhi, na jambo hili ni bora kuliko kufahamu tu baadhi ya hadithi kisha nyingine ukawa hujafahamisha. Kwa ndio tunakufahamisha kwamba ujue kwamba hili ni bora na hili ni bora zaidi. Au iddiai an-naskhi, au kusema kwamba baadhi zimefutwa katika hali fulani, min ghairi dalilin qati', pasi na kubainisha na kutoa dalili za moja kwa moja kulithibitisha hilo. Walladhina sawau baina as-sawmi wa baina al-fitr, na wale ambao walioweka sawa sawa baina ya kufunga na baina ya kufungua katika mwezi wa Ramadhani pia, istadallu bihadithi Aisha, wao wametoa dalili kutokana na hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu qala lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Hamza ibn Amr al-Aslami yeye alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aasumu fi safari ya Rasulullah, je, nifunge katika safari ewe mjumbe wa Allah? Wa kana kathiru siyam, huyu bwana alikuwa akifunga sana. Faqala in shi'tum fasum, in shi'ta fasum wa in shi'ta faaftir. Mtume akamwambia ukitaka funga, ukitaka fungua. Muttafaqun alayh. Kwa hiyo haya yote yanaelezwa ili watu waweze kuyafahamu, na pia wanaelezwa kilicho bora zaidi kukifanya katika haki yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana kuweza kuifahamu funga na ukawa na fiqhi, maana yake ukawa na ufahamu na ibada hii ya funga. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunabidi tulizingatie sisi. Wa aidan mal haddu al-adna fi safari alladhi yajuzu ma'ahu al-iftar, ni kiwango gani cha safari ambayo tunaruhusiwa sisi kufungua tunaposafiri katika safari hiyo? Manake ni masafa ya namna gani ambayo mtu anaruhusiwa kupunguza sala pamoja na kufungua kula katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dhahaba jumhuru ulama, wa wanazuoni wamelizungumzia hili, ila anna almasafa allati tuqsaru fiha as-sala wa yaftir fiha as-saim, kwamba masafa ambayo mtu anaruhusika kupunguza swala na anaruhusika yule ambaye amefunga afungue 48 mailan, manake maili 48. Wa taqdiru dhalika, na kiwango hiki Kwa sasa tunaangalia kilomita 80, kilomita 80 takriban ndo kiwango ambacho kinazingatiwa. Wahaddadaha baadhi ulama, lakini baadhi ya maulama wao wameweka kiwango hiki bima jara bihi al-urf, vile tulivyozungumza maneno ya muallif akisema desturi, ndo tunakusudia ile hali na tabia ya watu, mazingira ya watu, kwamba annahu safar walam yablugh 80 kilomita, kama itakuwa kwenye mazoea ya watu kwamba kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani ni safari kiurfu, maanake kiada imezoeleka hivyo, hata kama haijafikia haya masafa ya kilomita 80 basi inahesabika pia ni safari, na ndio maana ya kusema kwamba iwe safari ya umbali au desturi, maanake moja katika hivi vitu, imma safari iwe inazingatiwa kwa mujibu wa urfu ya eneo ambalo wewe unaishi, kwamba kutoka sehemu fulani kuelekea sehemu fulani tayari inakuwa ni msafiri, hata kama hazijafikia hizi kilomita 80, basi wewe unaruhusika kutumia ruhusa ya safari. وأيضا قال الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى في مجموع الفتاوى في تقدير السفر، amezungumza al-Imamu Ibn Baz katika kubainisha kiwango cha safari, masafa ya safari, amesema alladhi alayhi jumhuru ahli alilmi, jambo ambalo wanalo wengi katika wanazuoni, anna dhalika yuqaddaru binahwi 80 kilomita takriban, kwamba jambo hili hukadiriwa kilomita 80 takriban, binisbati liman yasiru fi sayara, yule ambaye anayetembea kwa gari, wahakadha tairat, na wale wanaotembea kwa ndege vile vile, wa fi sufuni wal bawakhir, na wanaotembea kupitia majahazi au boti. Hadhihi almasafa, masafa haya, au ma yuqaribuha, au masafa yanayofanana na kilomita hizi, tusamma safara, masafa haya huitwa ni safari kisheria, watuatabaru safaran fil urfi, na vile vile huzingatiwa safari katika jamii ya watu. Fa innahu almarufu baina almuslimin, hili linazingatiwa, maana yake Waislamu wanalifahamu baina yao katika mji wao kwamba kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani inakuwa ni safari, basi hiyo inazingatiwa kwamba ni safari. Kwa hiyo fa idha safara al-insanu ala al-ibil au ala qadamaihi au ala as-sayarat au ala at-ta'irat au al-marakib al-bahriya, mwanadamu yoyote atakaposafiri kutumia pengine ngamia au kutumia miguu yake au kutumia gari au ndege au vyombo vingine vya bahari, hadhihi almasafa, kupita masafa haya ya kilomita 80 au akthar au zaidi minha, fahuwa musafir, huyo atahesabika kwamba ni musafir, huyo atahesabika kwamba ni musafir. Haya ni maneno ya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Wa aidan suilat al-lajnatu ad-daima, waliulizwa lajnatu daima, maanake wanazuoni ambao ni kikundi ambacho kinachotoa fatwa, an masafati al-qasr, kuhusiana na masafa ya kupunguza kwa sala, wa hal lisaiq al-ujra, na je kwa dereva wa taksi, dereva wa taksi hao wanaosafiri masafa haya, alladhi yadhhabu akthar min 80 kilomitra takriban an yusalli as-salata safar, akiwa dereva ambao wanakwenda zaidi ya kilomita 80, je, wanaruhusiwa wao kusafiri kupunguza sala? Faajabat al-lajna, wakajibu wanazuoni hawa ambao ni walajna, miqdaru almasafati almubiha lilqasri 80 kilomita takriban, makadirio au masafa ambayo ni halali ya mtu kupunguza sala ni kilomita 80 takriban, ala rai jumhur alulama, kwa rai ya wanazuoni wengi, kwa rai ya wanazuoni wengi. Kwa hiyo hili ndio ambalo limeelezwa na wanazuoni. Wa aidan yajuzu lisaiqi sayarati alujra, inajuzu kwa yule dereva wa taksi au ghairi an yusalliaha kasra, asali kwa kupunguza, idha kana yuridu qat'a almasafati allati dhakarnaha fi awwal aljawab, itakapokuwa anasafiri masafa haya ambayo tumeyaeleza. Wadhahaba baadhi alulama, na baadhi ya maulama pia wameeleza ila anna safar, kwamba safari la yuhaddadu bimasafatin muayyana, haikukadiriwa haikuwekewa masafa maalum katika sheria, bali almarji'u fi dhalika ila alurf, bali watu wanarudi katika urfu, katika ile kawaida na mazoea ya jamii. Na ndio maana wanazuoni wakaweka vitu vyote viwili, wakaweka kilomita kwamba wakasema masafa haya kwa kukadiria, na pia baadhi wakakataa hili, wao wakasema jambo hili linarudi katika hali ya jamii, wao wenyewe safari kwao ni ipi. Kwa hiyo ndio maana likarejeshwa katika hizi hali mbili. Fama addahu nnasu fil urfi safara, kwa hiyo mazingatio watu wakiwa wanakusudia kwamba sehemu fulani mpaka sehemu fulani hii ni safari, fahuwa safar, pia kisheria inahesabika ni safari. Alladhi tatarattabu alayhi alahkamu ash-shar'iyya, safari ambayo inakuwa imebeba hizi hukumu za kisheria, kaljam'i baina as-salataini walqasri walfitri lilmusafir, kama kuunganisha sala mbili. Msafiri anaruhusiwa, ataruhusika kuunganisha na kupunguza pamoja na kula, hata kama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo msafiri ataruhusika kufanya hivyo. Wa aidan tukiangalia masaili ambayo tumeyataja, ametajwa na muallifu rahimahullahu ta'ala, Allahu yahfadhuhu, katika mambo ambayo yameelezwa kwamba la haraja inda ikhtilafi al-urfi fihi an ya'khudha al-insan bilqawli bitahdid, hakuna tatizo pia ikiwa watu tu wa mji wenyewe wanatofautiana kutokana na yale mazoea yao kusafiri mpaka sehemu fulani ni maanake ni safari au sio safari. Ikiwa watu wako katika mzozo wa jambo hili, basi hakuna tatizo kwa mwanadamu kuchukua kauli ya tahdidi kwamba mimi mpaka nikisafiri kilomita 80 hapa ndo ninahesabu kwamba nimeruhusiwa. Hakuna tatizo kwenye hili, liannahu qala bihi ba'dhu al-a'imma wal ulama al-mujtahidin, kwa sababu hili limezungumzwa na baadhi ya wanazuoni, maimamu na maulama ambao wenye kujitahidi. Fala ba'sa bihi insha Allah. Hii ndio ikhtiyari ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema hakuna tatizo kwenye hilo, Allah akipenda. Amma madama al-amru mundabitan, ikiwa jambo sasa limedhibitiwa, farujua ila al-urfi huwa sawab. Ikiwa watu wanajua kwamba safari kutoka hapa mpaka hapa kwenye jamii fulani, basi kurudi katika yale mazoea na ada ni bora zaidi kuliko kuangalia hizi kilomita. Lakini itakapokuwa watu wanatofautiana wao wenyewe kwenye jamii fulani kwamba sehemu fulani ni safari au sio safari, bali rudi katika hii tahdidi, katika hiki kiwango ambacho kimewekwa au masafa ambayo yametengenezwa na sheria, turudi hivyo. Kwa hiyo haya ndio ambayo yameelezwa na wanazuoni rahmatullahi alayhim. Na vile vile Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi asema as-safaru alladhi yahsulu bihi al-qasru wal-fitr, safari ambayo mtu anaruhusika kupunguza sala pamoja na kufungua, huwa alladhi yusamma safaran shar'an wa urfan, ile ambayo inaitwa ni safari kisheria na kiurfu. Maana yake safari inaitwa safari kwanza iwe ni halali, maksudio yake safari iwe ni halali. Wa huwa alladhi yahsulu fihi at-ta'ab, na maksudio ya safari vile vile ni ile safari ambayo mtu anapata tabu ndani yake, wal mashaqqa fil ghalib, mara nyingi anapata usumbufu akiwa atafunga. Wa miqdaruhu yawm wa layla, na amesema hivyo kiwango chake ni ile, maana siku moja, siku moja maksudio. Na kwa kutembea kwa gari anasema ni 80 kilo takriban, maana kilomita 80 kama tulivyolibainisha hili. Kwa hiyo hili ndio ambalo limeelezwa na wanazuoni wengi katika masala haya ya safari. Lakini idha kana azama ala safari la yusalli qasran fil balad, hili ni jambo jingine ambalo limeelezwa pia katika nukta ambazo amezitaja mtunzi wa kitabu chetu. Anasema itakapokuwa mtu ameazimia juu ya safari, ameazimia juu ya safari, mtu itakapokuwa ameazimia juu ya safari, la yusalli qasran fil balad, isije ikawa yuko katika mji wake hajasafiri bado, hajaanza safari, ikawa anapunguza swala. Hapana, haruhusiwi. Yusalli maa nnasi tamama, atasali na watu maadamu hajatoka kwenye mji wake kwa ukamilifu. Faidha kharaja anil balad, atakapotoka kuepukana na ule mji wake. Faidha kharaja anil balad, atakapotoka kuepukana kuuacha ule mji wake, wafaraka albunyan, na ikawa ameacha yale makazi ya watu, yuqassiru hina idhin, wakati huo ndo atahesabika kwamba ni msafiri, ataruhusika kuanza kupunguza. Idha faraqa albina, lakini atakapotengana na jengo, atakapotengana na yale majengo, ataruhusika muda huo kufanyaje? Kupunguza katika muda huo, yeye ataruhusika kupunguza sala. Wa aftara idha sha, na atafungua, maanake ataingia katika ruhusa ya kufungua kama ni msafiri, ikiwa atataka kufanya hivyo. Wanabii sallallahu alayhi wasallam, na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, kana la yuftiru, ilikuwa hafungui, wala yuqassir, wala pia hapunguzi sala, illa isipokuwa idha kharaja min albalad, anapotoka katika mji. Na ndio maana tukalizingatia hili, wanazuoni wakalitaja hili. Mtume kana la yuftir wala yuqassir, hapunguzi sala wala hafungui, illa idha kharaja min albaladi min almadina, isipokuwa anapotoka katika mji. Akisha kuanza safari huko njiani ndio anaanza kufanya hivyo. Fa anta kadhalika ya abdallah, na wewe hivyo hivyo utakiwa ufuate utaratibu huu, ewe mja wa Allah. Idha kharajta min albalad, unapotoka katika mji, wasirta fi sahara, na ukawa uko katika safari yako, ima katika jangwa au katika anga, Tusalli thintaini, utasali rakaa mbili, wa tuftiru idha kunta saima, na utafungua hapo ikiwa umefunga. Si kwamba wewe alfajiri unasafiri saa 3 asubuhi au saa 7 ukaamka moja kwa moja umefungua. Hapana, hilo haliruhusiwi mpaka utakapokuwa uko safarini. Hata kama umefunga utaruhusiwa uko katika safari yako uko kufungua. Amma ma dumta fil balad la tukhassir wala tuftir, uko katika mji wako bado hujatoka, uruhusiwi kupunguza sala wala kufungua katika hali hiyo. Salli arba'an min nas, sali rakaa nne kama wanavyosali watu. Wabqa saima, na baki umefunga maa nasi, pamoja na watu, hatta takhruja wa tufariq albalad, naam, mpaka utakapotoka katika mji na ukaacha majengo ya watu, hapo ndo utaingia katika hukumu. Na masala mengine ambayo yamezungumza na muallif, alhukmu, yule ambaye atakayekuwa amekwenda katika mji wa watu mathalan, wa huwa sama fi baladin, yeye amefunga katika mji wake, waqadima ala baladin ukhra, na akaingia katika mji mwingine, akafika katika mji mwingine, hukmuhu hukmu albalad, huyu hukumu yake itakuwa ni hukumu ya wale wakazi wa mji wa ule mji ambao kadima alaiha, amefika katika mji huo. Idha kadima alaiha, mtu kama amefika katika mji, wahum yuftirun, na wao wanafungua kabla biladihi, kabla ya mji wake kufungua, aftara maahum, hata kama ameanza kufunga kwenye mji wake atafungua pamoja nao. Wa in kanu yuftiruna ba'da biladihi, na ikiwa wanafungua pia baada ya mji wao, yataakharun baada biladi, maana wao wanachelewa kidogo, pengine kule kwao tayari washafungua, anahisi muda huu, lakini hapa mbona bado, basi atasubiri pale na atafungua na wale ambao amefika kwao. Kwa hiyo hukmuhu hukmuhum, hukumu yake itakuwa ni hukumu ya wale watu wa mji ambao wamefika. Mata nazala bihim, muda tu atakaoshuka pale, sara lahu hukmu, atakuwa na yeye hukumu ya wao, fil iftari wa fi sahur, katika kula daku na katika kufungua, wa fi kulli shay, na katika kila kitu atachukua hukumu ya sehemu ile, wa fil idi aidha, na katika hukumu ya masala ya idi vile vile. Kwa hili tunatakiwa tulizingatie vile vile, tunatakiwa tulizingatie. Na hata lau tala zamanu siyamihi au qasr, hata kama muda wa kufunga kwake utakuwa ni mrefu au utakuwa ni mfupi. Mathalan tasahara, mathalan mtu amefungua ikiwa yuko katika mji wa Tanzania, fasafara ila jihati Kenya, akaelekea Kenya pengine, mfahamiana, fa innahu yastamiru hatta yuftira mahum hunaka, hata kama Kenya wanachelewa kufungua atakuwa nao mpaka watakapokuja kufungua wao. Kwa hiyo hii ndiyo hukumu katika jambo hili, maanake yuftiru maahum idha nazala bihim, atakuwa nao katika hukumu atakapoingia katika mji mwingine. Na jambo jingine, almusafiru, msafiri, idha nawa aliqama, pindi atakaponuia kukaa sehemu katika mji, anasafiri lakini ameweka maazimio kwamba sehemu fulani ninayokwenda nitakaa akthara min arba'ati ayyam, zaidi ya siku nne, kana lahu hukmu almuqim, huyu haturuhusika kwenda kufungua, atakuwa na hukumu ya wakazi wa mji, fi kauli jumhur alfuqaha, kwa kauli ya wengi katika wanafiqhi, wanazuoni wa kifiqhi. Tukiangalia Malikia, Shafiia, Hanabila, wanasema yalzamuhu ma yalzamu almuqim min as-sawm wa itmam as-sala, huyu atalazimika yeye yale mambo ambayo yanamlazimu mkazi wa mji, saumu pamoja na kukamilisha swala, hatutakiwa kupunguza wala kufuturu. Qala Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, amezungumza al-Imam Ibn Qudama, idha nawa almusafiru al-iqama, na ndio makusudio ya muallifu, ikiwa msafiri atakuwa amekusudia kabisa kukaa humo zaidi ya siku nne, atalazimika kufunga kwa mujibu wa wengi wa wanazuoni. Ndio haya ambayo tunaeleza hivi sasa. Kwa hiyo Ibn Qudama anasema atakaponuia msafiri kukaa katika mji akthara min 21 sala, akakusudia kuswali maanake ndani ya mji huo zaidi ya sala 21, maanake siku nne hizo, atamma, mtu huyu atakamilisha, atasali rakaa nne nne kama kawaida ilivyo. Kwa hiyo almashhuru an Ahmad, na hili ndio ambalo Alimamu Ahmad ameshikamana nalo, anna almudda allati talzamu almusafir, muda ambao analazimishwa msafiri, alitmama biniyati aliqama fiha, kwamba analazimika kufuata wale wakazi wa mji ikiwa ana nia ya kukaa katika mji, makana akthar min 21 sala, mtu ambaye ana makusudio ya kuswali swala 21, manake huyu manake uko siku nne na ziada. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo amelizungumza wanazuoni, idha nawa iqamata arba'ata ayyam, kwamba mtu atakaponuia kukaa katika mji siku nne, atamma, huyu atatimiza sala. Wa inna wadunaha qasr, lakini atakaponuia chini ya siku nne, basi ataruhusika kupunguza sala na pia anaingia katika hukumu ya saumu Kwamba ataruhusika katika hali hiyo, ikiwa chini ya siku 4 ataruhusika kufungua, lakini ikiwa zaidi ya siku 4 basi atatakiwa kufunga. Na vile vile asafaru alladhi yushra, Lajnatu Daima inazungumza katika hili, inaelezea safari ambayo imeruhusika mtu achukue zile ruhusa za safari, huwa maatubira safaran urfa, kama tulivyozungumza mwanzo, ni ile safari ambayo inazingatiwa kiurfu kwamba ni safari, na tumetaja kwamba masafa yake takdiruhu ala sabili taqrib masafatu 80 kilomita, kwa kiwango cha masafa ni kilomita 80 takriban. Faman safara liqat'i hadhihi almasafa fa akthara falahu an yatarakhasa birukhasi as-safari min almashi ala alkhuffaini 3 ayyam bilayalihinna waljam'i walqasri. Mtu atakayesafiri masafa haya au zaidi, basi analazimika yeye au anaruhusiwa kuingia katika ruhusa za msafiri katika kupangusa hofu siku tatu pamoja na kukusanya sala na kupunguza swala, walfitru fi Ramadhan, na kufuturu katika mwezi wa Ramadhan. Hadha almusafir idha nawa aliqama, na huyu msafiri ambaye tunamkusudia hapa atakaye ni yule ambaye atakayenuia kuishi katika mji akthara min 4 ayyam, zaidi ya siku 4, fa innahu la wa hadha idha nawa aliqama bibaladin akthara min 4 ayyam, mtu atakaye kusudia manake kukaa katika mji zaidi ya siku 4, manake hili haliingii. Fa innahu la yatarakhasu bi rukhas safar, huyu atakuwa haruhusiki, lakini chini ya siku 4 anaruhusika kuyafanya haya. Kwa hiyo idha nawa aliqama 4 ayamin fama dunaha fa innahu yatarakhasu bi rukhas safar, chini ya siku 4 ataruhusiwa. Umefahamiana eh? Lakini nukta muhimu sana, msafiri ambaye yuqimu bibalad, anakaa katika mji, walakinahu la yadri, lakini yeye hafahamu mata tanqadhi hajatu, wakati gani itamalizika ile haja yake. Walam yuhaddid zaman, amekwenda katika mji fulani lakini hajui muda gani atatoka. Fa innahu yatarakhasu bi rukhasi safar, mtu huyu ambaye hafahamu siku gani atatoka kwa sababu ya shughuli zake, basi anaruhusika yeye kuingia katika hii ruhusa ya safari, wala utalatil muda, hata kama muda wake utakuwa ni mwingi, make zaidi ya siku 4, 5, 10, ataruhusika. Wala farqa baina safari fil barri wal bahr, na hakuna tofauti baina ya safari ya majini au nchi kavu, hata kama atakuwa ni muda mrefu, maadamu hajui anaondoka lini, basi huyu atatakiwa kutumia ruhusa ya msafiri, atatakiwa kutumia ruhusa ya msafiri. Na nukta nyingine muhimu inshallah, tukamilishe nukta zilizobakia biidhnillah. Idha safara al-insanu min albaladi allati sama fiha awwal ash-shahr, mtu atakapokwenda katika mji ambao ameanza kufunga mwanzo wa mwezi, ila baladin taakhara indahum, lakini kuna sehemu wao wamechelewa kufunga, taakhara indahum al-fitr fa innahu yabqa la yuftiru hatta yuftiru, manake yeye ameanza Ramadhani ya kwanza leo, kwa hiyo anafungua mapema, lakini wale wengine wamechelewa, akawakuta wao wamefunga bado. Aliuliza Sheikh Ibn Baz kuhusiana na hilo, kuhusiana na swali hili, na mtu ambaye anatoka Sharqu Asia, maanake mashariki ya Asia, alimwambia mimi natokea huko, indana shahru alhijri, sisi mwezi wa hijri, yataakharu anil mamlaka alarabia saudia biyawm, huwa inachelewa sisi kwetu kuingia, maanake mamlaka nyie Saudi Arabia mnaanza mwanzo kuliko sisi. Usafiru ila baladi fi Ramadhan, na mimi nimeanza Ramadhani hapa mamlaka, lakini nitasafiri kwenda katika mji wangu ndani ya Ramadhani. Waqad badatu as-sawma fil mamlaka, na nimeanza somo mapema hapa. Wa fi nihayati shahri nakunu qad sumna 31 yawm, na nikifika nyumbani, manake nikiwafuata watu wa nyumbani nitakuwa nimefunga siku 31. Fama hukmu siyamina, ni ipi hukmu ya saumu za watu wa aina yangu? Wa kam yawman nasum, na siku ngapi mimi nitatakiwa kufunga? Faajaba Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, Sheikh akajibu, idha sumtum fi Saudia, mtakapofunga katika mji huu wa Saudia au ghairiha au mji mwingine jalia, thumma sumtum baqiyata shahri fi biladikum, kisha mkafunga mwezi katika kile kipindi kilichobakia katika mji wenu, faaftiru biiftarihim, basi mnatakiwa mfungue pale watakapofungua wao, wale watu wa mji utakaofika. Walau zada dhalika ala 30 yawm, hata kama utazidisha siku 30. Kwa nini? Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam waliposema, as-sawmu yawm tasumun, funga ni siku ambayo mnafunga kwa pamoja, walfitru yawm tafturun na au tuftirun, na fitri kule kufungua ni siku ambayo watu wanafungua. Lakini idha lam tukmilu shahra 29 yawma, itakapokuwa lakini pengine umekwenda wewe ndio umechelewa, Ukawa hukukamilisha zile siku 29, fa alaikum ikmala dhalika, watakiwa ukamilishe 29. Maanake kama umetoka ikawa kinyume na hivyo, wewe ndio umechelewa, ukenda ukafika sehemu ambayo wamewahi, ikawa wewe pengine mwisho inabidi umalize 28, hapa huruhusiwi, itabidi ukamilishe siku moja. Lianna shahra la yanqus, kwa sababu sheria mwezi haupungui an 29, chini ya siku 29. Na hii imeelezwa katika Majmuu al-Fatawa Sheikh Ibn Baz. Lakini tuliweka wazi hili zaidi kutokana na fatwa nyingine ya Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, aliulizwa ma hukmu man sama fi baladin muslim thumma intaqala ila baladin akhar ta'akhkhara ahlahu an albalad alawwal wa lazima min mutaba'atihim siyam akthar min 30 yawman au al-aks. Ni ipi hukumu ya yule atakayefunga katika mji? Manake Muislamu amefunga kisha akaenda kwenye mji mwingine, wao wamechelewa kufunga na akalazimika yeye kuwafuata wao zaidi ya siku 30 au kinyume chake. Sheikh amesema ajaba biqaulihi idha intaqala al-insanu min baladin islami, mwanadamu atakapoondoka katika mji wa Waislamu ila baladin islami, kuelekea katika mji mwingine wa Waislamu, wataakhara iftaru albaladi alladhi intaqala ilayhi, lakini wale wengine mji ambao wamefika wao wamechelewa kufungua, fa innahu yabqa ma'ahum hatta yuftiru, atabakia nao mpaka afungue pamoja nao hata kama siku zitazidi. Lianna as-sawm yawmu yasumu an-nas, kwa sababu funga ni siku ambayo watu wanafunga. Walfitru yawmu yuftiru an-nas, na kufungua ni ile siku ambayo watu wanafungua. Wal adha yawmun yudhhi an-nas, na siku ya Eid adha ni siku ambayo watu wanachinja kwa pamoja. Wa hadha wa in zada alayhi yawm, na hili hata kama litajitokeza atazidisha siku moja, hakuna tatizo, atafunga siku 31, hakuna tatizo. Au akthar, au zaidi ya siku 31, hakuna tatizo pia. Fahuwa kama law safara ila balad, na hili tunakusudia kama vile mtu anaposafiri kuelekea katika mji, taakhara fihi ghurubu shams, akaona kwamba mji huu mbona jua linachelewa kuzama, fa innahu yabqa saima, si kwamba amefika atafungua, hapana, atabakia amefunga hata taghruba, mpaka jua lizame. Wa in zada al-yawm al-mu'tada ala sa'atin, hata kama imezidi ile siku ilivyo na yale masaa ya kwake, pengine aliyotoka nayo nyumbani imezidi masaa mawili au masaa matatu au ikawa imezidi hata masaa 10, atatakiwa asubiri mpaka watu wafungue. Waliannahu idha intakala ila albaladi thani, kwa sababu atakapohama kuelekea katika mji wa pili, fa inna alhilal lam yura, kwamba mwezi wao itakuwa hawajauona kwa mujibu wa maelezo haya kwao, ndio maana wakachelewa kufunga. Waqad amara an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume ameamrisha kwa kusema alla nasuma wala nuftir illa liruyati, tusifunge wala tusifungue isipokuwa kwa kuona mwezi. Faqala, Mtume amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ama al-aks, ama tukielezea jambo ambalo kidogo linawashughulisha watu, wa huwa an yantakila min baladin, nalo ni mtu kuondoka katika mji, manake kuelekea katika mji, taakhara fihi thubutu shahri, mwezi wao umechelewa kuingia. Tumefahamiana eh? Ila baladin taqaddama thubuta ash-shahri, akaelekea katika ye mji wake mwezi umechelewa, lakini akaelekea katika mwezi ambao sehemu ambayo amesafiri akawakuta wale walianza mwanzo, fa innahu yuftiru ma'ahu, huyu atafungua pamoja nao, lakini wayaqdhi ma fatahu min Ramadhan, atakuja atalipa ile siku ambayo imempita katika Ramadhan, huyu atalipa kisheria. Idi atafungua nao, lakini atailipa ile siku katika haki yake. Fa innahu in fatahu yawmun qadha yawma, ikiwa imempita siku moja atalipa siku moja. Wa in fatahu yawmani, na ikiwa zimempita siku mbili, pengine kafunga 27, atalipa hiyo siku mbili. Fa idha aftara li 28, atakapofuturu yeye amefunga siku 28, qadha yawmain, huyu atalipa siku mbili. In kana shahru tama, itakapokuwa mwezi umetimia kwao walipotoka na hapa, maana yake. Wa yawman wahid, na siku moja, in kana naqisan fihima, ikiwa kuna sehemu mwezi umepungua, maana atachukua hukumu ya kulipa siku moja, au fi ahadima, au atazingatia, atachagua mji anaotaka yeye kwamba mimi nifunge kwa 29 au 30, ima hapa. Kwa hiyo atakuwa na hukumu ikiwa atakuta saumu zake zimepungua atakula na Idi, lakini ajijue kwamba ana siku moja ya kulipa, na hili limeelezwa katika fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Na pia baada ya kuwa amelieleza hili, tulitolea ufafanuzi inshallah, ili tupate jambo liwe wazi, hata maswali pia yapungue katika masala haya. Fa kad yaqulu qail, huenda msemaji akasema baada ya kusikia haya, limadha qultum, kwa nini mmesema kwamba yu'maru bisiyam akthar min 30 yawman fil ula, kwamba yeye ameamrishwa afunge hata zaidi ya siku 30 katika hali ya kwanza, yaqdhi fi thania. Lakini katika hali ya pili, ikiwa atakuta wale wameanza mwanzo na yeye ndo alichelewa, atakuja kulipa. Kwa nini huku iwe amefunga zaidi, lakini kwenye kupunguza alipe? Faajaba biqauli, shekhe amejibu yaqdhi fi thania, naam, atalipa katika hii hali ya pili. Lianna shahra, kwa sababu mwezi, hii ndo sababu, la yumkinu an yanqusa an 29 yawm, hauwezekani kupungua chini ya siku 29. Wayazidu ala 30, lakini mwezi unazidi siku 30, liannahu lam yura alhilal, kwa sababu bado mwezi haujaonekana kikanuni. Wa fil ula qulna lahu, na katika ile hali ya mwanzo tumemwambia mtu wa design hii au wa namna hii, aftir, futuru, wa in lam tatim 29 yawma, hata kama hujatimiza siku 29, lianna alhilala ru'ya, kwa sababu mwezi umeonekana. Fa idha ru'ya, mwezi utakapokuwa umeonekana, fala budda min alfitri, lazima mtu afungue. La yumkinu an tasuma yawman min Shawwal, haiwezekani wewe ufunge siku ya Shawwal, siku ya Idi. Walamma kunta naqisan an 29, na ulipokuwa umepunguza wewe hizi siku kwa kuwa ushambi wa mwezi umeonekana ukatakiwa ufungue, lazima ka antatimma 29, watakiwa wewe utimize siku 29 kwa sababu mwezi haupungui. Bikhilafi thani, tofauti na huyu wa pili, yeye amekuta ziada. Fa innaka la tazalu fi Ramadhan, kwa sababu wewe unahesabika bado uko katika Ramadhani. Idha qadimta ila baladin lam yura alhilal, utakapoingia katika mji ambao bado mwezi haujaonekana, fa anta fi Ramadhan, wewe unahesabika uko katika Ramadhani. Fa kaifa tuftir, vipi uruhusiwe wewe kufungua? Falzamuka albaqa, kwa hiyo utatakiwa wewe ubakie na watu wa jamii ile. Wa idha zada alayka ash-shahr fahuwa kaziyadatu saat, ikiwa hata mwezi wako mwezi utazidi ni kama vile kuzidi kwa masaa fil yawm, katika siku. Na hili limeelezwa katika fatawa ya Sheikh, limeelezwa katika fatawa ya Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo haya ni katika mambo muhimu ambayo yameelezwa, na biidhnillahi subhanahu wa ta'ala li alhadithi baqiya, tulitamani tumalizie masala haya ambayo yanahusiana na jambo hili inshallah. Baada 10 daqaiq sanutihu alfursa lilasila, baada ya dakika 10 mpaka dakika 8 inshallah tumalizie kipengele kilichobaki, kisha tutatoa fursa ya maswali inshallah, na nuhaddidu wakta, tutapangilia wakati inshallah kwa ajili ya maswali. Tulisema leo itakuwa ni siku ya maswali, lakini vizuri tukakamilisha hii nukta, kisha biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia utaratibu wa maswali biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuliangalie swala ambalo limebakia katika kipengele ambacho tumekizungumza leo, ili tusiache nukta ambayo itakayotushughulisha katika vichwa vyetu. Haya masala ambayo mtu ametoka katika mji kisha akaelekea katika mji mwingine, nafikiri tumeeleza kwa upana wake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, narju annana fahimna dhalika. Lakini jambo jingine, almusafir, msafiri ambaye min sha'nihi safar daima, yeye siku zote kazi yake ni kusafiri mara kwa mara, yeye ikawa anasafiri. Kalmalahina fi safina, kama wale wavuvi ambao wanakuwa wanasafiri na majahazi mara kwa mara wao, yani mtu muda wote yuko safarini, siku nyingi yeye huwa yuko safarini, msafiri wa namna hii. Wa aidan saiqi alqitarat wa sayarat, na wasafiri ambao wanasafiri kutumia magari hawa, pengine madereva teksi au marubani atayarin. Haulai, watu hawa, idha safaru, pindi wanaposafiri watu wa namna hii wanaposafiri, falahum an yatarakhasu birukhasi as-safari, wao watakuwa wanaruhusiwa kuchukua ile ruhusa ya safari, hala sairihim, ule muda wa safari yao. Faidha wasalu ila mahali iqamatihim, watakapofika eneo ambalo wanaishi, falzamuhum itmam as-sala, watalazimika wao kutimiza sala, lianna wasfa as-safar qad inqata anhu, kwa sababu ile sifa ya safari kwao itakuwa imeondoka. Kwa hiyo hili pia tunatakiwa tulifahamu, na vile vile kama tulivyozungumza ala madhhab aljumhur, yalzamuhum an yutimmu as-sala, watalazimika hawa kutimiza sala idha nazalu bibalad, watakapofika, hata kama wako safarini wakafika kwenye mji wanao liqama na wakanuia kuishi fihi arba'at ayyam, ndani ya siku 4 na zaidi. Hapa Safari yao itakuwa imeondoka ile sifa ya safari. Kwa hiyo hili tulifahamu. Wa yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wa yuftiru, na mtu atatakiwa kufuturu, maanake kula katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Man adatuhu safar, yule ambaye ada yake ni kusafiri mara kwa mara. Idha kana lahu baladun yawi ilayhi, itakapokuwa yeye ana mji ambao anaelekea na atakaa katika mji huo, manake yeye kila siku ni mtu wa safari. Katajir, kama vile mfanya biashara ambaye anatoka kuchukua bidhaa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, na ikawa anapita haya masafa ambayo tumeyataja ya safari, au kama watu wa posta zamani, mtu alikuwa anasafiri kwa muda mrefu. Yusafiri fi masalihi almuslimin, anasafiri kwa ajili ya kutimiza yale maslaha ya Waislamu, wa nahwihi, na mfano wake. Wakadhalika almallah, na vile vile hawa wavuvi pia. Kwa hiyo wao wana hukumu ya kuchukua ruhusa ya safari katika hii hali yao ya safari. Na hili alhamdulillah limetolewa ufafanuzi na wanazuoni wengi. Hata aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, madha ani rajul almusafir ala dawam, ana hukumu gani mtu ambaye anasafiri kila siku, kama vile kaan yakuna saiqan baina almudun, yeye awe ni dereva baina ya mji fulani aende mji fulani. Hal alafdal lahu alqasr au alitmam, je, bora zaidi kwake kupunguza au kukamilisha? Wa ala hayatiha baqiyatu rukhas fi safar, na mtu wa namna yake, je, manake ana ruhusa yeye ya safari katika mambo ambayo anaruhusika kufanyaje, kupunguza baadhi ya sala katika kipindi cha sala, ikiwa anataka ruhusa ya sala au ya saumu, katika mambo yote. Faajaba rahimahullahu ta'ala Sheikh Ibn Baz, Abdul Aziz Ibn Baz akajibu, almusafiru alladhi min sha'nihi safar, msafiri ambaye kila siku yeye kawaida yake ni kusafiri, kama vile mithlu saiqi taksi au aljimali, mfano dereva wa taksi, au zamani alikuwa akitumia ngamia. In kana yusafiru ala alibli mithlu ma madha, ikiwa alikuwa anatumia ngamia kama vile zamani, lahu alqasru muddat as-safar, atatakiwa apunguze muda ule wa safari yake. Walahu aljamu muddat as-safar, na ataruhusika pia kuunganisha swala muda wa safari yake. Fa idha wasala ila baladihi lam yuqassir wa lam yajma, atakapofika kwenye mji wake basi ile hukumu itakuwa imeondoka. Lakini wa idha wasala ila baladi yuridu an yuqima fiha akthara min arba, lakini vile vile atakaposafiri akaelekea kwenye mji ambao si wake, lakini akawa na nia ya kukaa zaidi ya siku 4, huyu pia haisabiki ni msafiri akifika. Ama maadama fi safar, ama yule mtu ambaye yuko safarini, au fi hukmi safar, au yuko katika hukumu ya safari, walau anna tabi'atahu safar, hata kama itakuwa mazoea yake kusafiri ni dereva kama tulivyosema, walau annahu daimu al-asfar, hata kama kila siku atakuwa anasafiri, falhajatu ta'ummuhu binassi alqur'ani was sunna, huyu haja inakuwepo upande wake, maanake ataingia katika dalili za Qur'ani na Sunna, maanake huyu ataruhusika kutumia ruhusa ya safari. Tumefahamiana. Fal insanu alladhi min adatihi safar, kwa mwanadamu ambaye ada yake ni kusafiri safiri, liannahu sahibu taksi, mfano yeye akawa ni mtu wa taksi, lahu an yuqassira fi safarihi wa fi muddati iqamatihi fi albalad allati yamurru biha, ana haki ya kupunguza na kufungua katika ule mji ambao anaelekea, pengine anakaa tu kidogo alafu anaendelea na safari yake. Kwa hiyo huyu idha kanat aliqama, itakapokuwa anakwenda katika mji si wake chini ya siku 3, basi ataruhusika kufungua na kupunguza kwa sala. Kwa hiyo hizi ndio fatawa ambazo zinahusiana na masala haya, ndio fatawa ambazo zinahusiana na masala haya. Ama jambo jingine ambalo pia tumelenga tulitaje, tumezungumza kwamba ama alqasru, kwamba kupunguza itakapokuwa mtu manake haruhusiwi mtu mpaka atakapotoka katika mji. Nafikiri hili tumelieleza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, wa arju an yakuna dhalika wadhihan, na tunataraji hilo liwe liko wazi katika sura ambayo tumeieleza. Wabihadha naktafi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Turuhusu maswali.